Na baada ya kufika pale home, nikaa nimeingia jamaa wangu, nikaa nimemgongea pale. Katika kumgongea nimemkuta ameshalala. Unajua tena mtu mwanangu umetoka kwenye starehe peke yako. Yeye anajua kama yeye anajua kwamba mimi ni mzee wa bata, najua kwamba mimi nimetoka wapi.
Bata tu.
Mwanangu umetoka kwenye starehe peke yako, unakula nini bata, unanizingua. Unasema una hela wakati mimi ndo mwanao hapa, nimekuweka kwa muda sijui na nini. Yaani unajua maneno kibao, ila unajua kwamba mimi ni kitu gani ambacho ninachokifanya yule pale mwanangu. Ila siwezi nikamtaja kwamba kwa jina anaitwa nani, ila ukishaniambia kwamba nimtaje, mimi nitamtaja kwamba jina anaitwa nani. Baada ya hapo pale katika ile kunilaumu, nikamwambia bwana tulia, mimi kuna sehemu ambako nimetoka kufanya mambo yangu tu, mazingira yangu hamna, umetoka kwenye bata, sijui umetoka kula bata. Nikawa nimwambia sasa, sikiliza, mimi nimetoka kwenye bata, na kama nimetoka kwenye bata na hapa hivi nilipokuja mimi nimekuja kukuchukua sasa wewe. Kwa hiyo ikabidi kwamba nimtoe katika ile hofu asije akahisia kwamba huyu mtu anafanya kitu gani, wakati kuna kwa sababu tangu aliponielekeza kule kwa yule mganga nilivyokuja nilikuwa hapo tuna mzuka, nikaa nimemwambia kwamba huyu hana lolote. Kwa hiyo nikaamua kumkatia yule mganga, sikutaka ajue kwamba siri yangu ni nini na ni kitu gani ambacho mimi ninachokihitaji. Ndio maana unaambia ile maisha ni siri. Kwa hiyo sikutaka kumwambia kitu chochote kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nikaamua kufanyaje, kumzuka tu ile asijui kitu kinachoendelea. Na pale nikaa nimemkatia huyo mganga, hamna kitu. Acha tu mimi nifanye zangu harakati zangu za town, na yeye katika mawazo yake anajua kabisa mimi siendage tena kwa yule mganga, labda nimeshampata mtu mwingine nafanya mambo yangu. Kwa hiyo kule nikaa nimemkatisha, alivyoniambia hivyo, kwa hiyo ikabidi sasa mimi ile nimchomekee tu hivyo hivyo, nikaa nimwambia hamna, hapa mimi niko hapo tunakutest, ila nimekuja kwa niaba ya kukuchukua wewe ili tuenzetu sasa tukale bata. Jamaa ka enjoy kweli. Nikamwambia wewe vaa, wewe mbona uvaa hujapendeza nini? Nikamwambia mimi naenda tu hivi hivi. Akaniambia si ndio kawaida yenu nyinyi mabosi, acha sisi watu wa kawaida ili tupendeze. Unajua bosi kitu kinachomwakilisha kwamba yeye ana hela ni hela, ndio kinachomwakilisha mtu mwenye hela, yani ni hela, sio mavazi. Unaweza ukapendeza alafu ukawa hauna hela. Nikawa nimwambia hivyo ni vitu vya kawaida. Kweli jamaa wangu usiku ule ule akametoka. Baada ya kutoka pale akajiandaa nini, tukawa tumeenda zetu sehemu, tukawa tumetulia. Ile tumeenda pale Kigoma mjini, kuna sehemu fulani tukawa tumeenda, tukawa tumepumzika pale, tunakula zetu bata, tunakula bata kama kawaida, kunywa sana pombe nyingi sana. Baada ya kunywa pombe nyingi sana, na mimi ni mtu ambaye nikinywaga pombe nikiwepo katika vibe, sitaki kwanza kumuona mwanamke yoyote yule, si bado nina hela, ila kweli mimi najiona kama nimeishiwa hela. Ule jamaa wangu ambaye nipo naye vitu vingi nipo nambania sana.
Bata la milioni 2 3
Hivyo ni vitu vya kawaida hadi milioni 10, 15. Hivyo ni vitu vya kawaida hadi kumiliki hizo hela na miliki, ila mimi bado naona ni hela ndogo kutokana na sehemu nilipotoka. Hadi namiliki hivi pesa kama hivyo, mimi naona ni vidogo, ila jamaa bado anachanganyikiwa, naona ni hela nyingi. Sasa mimi nikasema kwamba siwezi nikambania, uwezekano wa kusema kwamba nipange chumba nini na nini, kila kitu ninao, ila mimi sitaki vitu kama hivyo, ila asije akaniona kama kwa sababu wewe ni tajiri ndio umeamua kujitenga. Unajua siku zote unapokuwa unaishi na binadamu, ishi kutokana na mazingira yao. Unaweza ukawa unaishi kwake ukapata ukahama, alafu akaanza alikuwa anaishi kwangu miaka yote, leo hii amepata amehama, hamna hata shukrani, hajanipa hata shilingi kadhaa, na wala yeye alipokuwa hata kama ulimpa taarifa yeye hajaniambia, na kuniambia kwake naye amenistukiza tu kwamba mimi nahama, unajua yale. Kwa hiyo ikabidi mimi niendane na akili yake. Kweli tukawa tumeenda pale town kama kawaida, sisi tukafanya starehe nyingi sana, tukala bata. Nikamwambia sasa, wewe tafuta mwanamke yote ambaye unajisikia wewe kwa bei yoyote ile, ila uende kulala naye pale nyumbani. Yaani mimi nakulipia ni kila kitu. Yaani tafuta hoteli ambayo unayohitaji wewe, ambayo unayoijua kabisa hii hapa ina hadhi. Yaani hoteli ambayo inayofaa, mimi nakulipia, unafanya kila kitu chako, na wewe mwanamke mimi namlipia, na yeye atakula na atalala. Yaani jamaa kwa sababu si mtu ambaye ananiamini kweli, jamaa kafanya hivyo, kampata mwanamke bwana, ndio huyo hapa kweli. Mimi nikaa nimeongea naye kwamba dada, unahitaji shilingi ngapi? Kaniambia, mimi nikaa nimempa hela.
Yaani mwanamke umempata na kuongea naye, umeongea naye bei wewe. Yaani mwanamke kamchagua yeye bei kwenda kumaliza.
Ai. Eh, bei kaja, mimi ndo nimekuja kumalizana. Unataka shilingi ngapi ile ulale na ndugu yangu?
Yaani yuko serious anajiuza.
Eh, yani yupo serious special kwa niaba ya vitu kama hivyo. Na hivyo ni vitu vya kawaida, ukaenda kwenye maklabu makubwa makubwa, hivyo ni vitu vya kawaida kwamba wewe ukiwa na hela ukinipa nafasi bana, tafuta mwanamke kuja naye pale bana, ndugu yangu huyu hapa nimempata mwanamke, shemeji, unataka shilingi ngapi? Kiasi kadhaa, yani pale ili kwa niaba ya kumheshimisha uweze kumuita wewe mara unataka shilingi ngapi, ama unauza wewe unamuita tu ile shemeji kwa niaba ya heshima, shilingi ngapi ili ukapumzika na ndugu yangu? Kaongea kaongea, mimi nikamwambia hela hii hapa. Eba hoteli gani unaotaka pale? Mmeshaulizia vyumba, wakawa wameenda kuulizia chumba kwamba ni bei gani, wakaambiwa, wakaja tena nikawapa hela, nikawa mwenyewe mkimaliza mambo yenu mtaenda kupumzika, ila mimi mwenyewe nitafanya harakati zangu. Jamaa kama na basi wewe chukua ufunguo Kwa niaba ukienda kule pumzika, nikamwambia siwezi nikachukua mimi funguo nikaenda kupumzika peke yangu. Yaani mimi nikutafutie kwamba mwanamke uende kulala naye afu mimi niende kulala mle. Hilo ni jambo lisilowezekana. Na kule nilipotoka nikapiga mahesabu, sijaambiwa kwamba bwana, katika kazi yetu hapa usitembee na mwanamke ama hadi kazi zitakapoisha, yani hamna.
Hujapewa hiyo.
Na sijapewa hiyo taarifa, na hiyo taarifa yani haipo. Baada hapo na mimi yani mimi nafanya tu ninachokitaka mimi.
Wao wanapenda unavyofanya.
Baada hapo kweli sijafanya kosa na mimi katika kuangalia angalia nikapointi mwanamke ambao ni mmoja tu ambao ni mzuri, nikaa nimemchukua katika kuongeongea naye pale, akawa amekubali mimi nipo na sijaja na mtu, kama tutakuwepo wote haina shida. Katika pale kupiga piga ile story, kuongeza vinywaji, tukawa tumekunywa, yani siku yani tumekunywa bia nyingi sana, yani kama ni pombe tumekunywa pombe nyingi sana, yani kila mtu katika meza yangu yupo ananiangalia tu mimi. Unajua hizi klabu ambazo ni za kawaida hizi, unaweza ukaenda ukajikuta pale watu wananunua bia nini na nini, zile bia ambazo tuseme ni za kuchangia, wanachangishana bwana, tuchukue kreti moja ama kreti mbili, wanachangishana, inaletwa labda kreti mbili, vibango vinatembezwa, unaona ile meza ndio ya kibosi. Sasa mimi nilikuwa nanunua ni pombe ambazo najua nikiweka mezani kila mtu akiona kabisa, huyu japokuwa leo ameagiza kreti mbili, huyu jamaa hizi pombe zake zipo pale, zipo nne ama tano, yani ni zaidi ya zile kreti mbili. Na mwisho wa siku ule mwanadada katika kupiga piga naye story kama na mbele, mimi nimekuja na shoga yangu ndio tupo naye alipo pale, mwenyewe ana vinywaji kama utanipa hata shilingi kadhaa ili nikamnunulie vinywaji. Nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo shoga yako muite aje tukae naye hapa. Yule shoga yake wala kama amemuita kama amekuja hapa shemeji nini na nini, nikamwambia wewe na shida shemeji weka. Kweli tukaendelea na vinywaji. Tunajua pombe inapokuwa inazidi, na mimi pale nilikuwa sinywi pombe kama unavyofikiria wewe. Kwa mimi nilikuwa nakunywa ni pombe yani kama kimitego. Mwenyewe mtu na shoga yake wakanywa pombe wakawa wamelewa yani sana. Yani kama ni kulewa kama amelewa kama amesema yani bia za bure. Yani wakawa wamelewa tu vizuri tu. Kwa mimi nikaa nimewambia kwamba bana, huu hapa ni muda wa kwenda kupumzika. Kwa hiyo inabidi tuende tutafute ni hoteli ambayo tutakapopumzika. Sasa wameshalewa sasa, mwisho wa siku ule ambao ni mtu wangu akawa amesema sasa huyu rafiki yangu kwamba anaenda wapi? Ndio kitu ambacho alichoongea, utafikiria kwamba ana sehemu ya kulala, anaenda wapi? Sasa mimi mwenyewe ndio ugonjwa wangu unaniambia anaenda wapi, kwani mimi nitakujibu? Mimi kitu nilichomjibu, tunaenda wote, tunaenda kulala tu sehemu moja sisi wote. Ule rafiki yake mwenyewe akawa amesema basi haina shida shemeji, tuondokeni wote. Si unajua tena pombe yani ilivyo, ka pombe tena ni shashuka, ni unakuwa na vibe. Kweli mwisho wa siku tukawa tumeenda, tukawa tumefika hoteli, sio hizi guest za kawaida za mtaani, sijui guest hamna. Tukawa tumeenda hoteli, tunajua hii ni ya hadhi na ambayo imepanda juu kwa juu, zimeongezwa majumba mengine hapo kwa juu ni ndefu. Tukawa tumesema tutafute hoteli sio hizi za chini za kawaida. Kwa hiyo tukawa tumeenda tukawa tunatafuta hoteli, nikaa nimeulizia chumba, nikaa nimepata. Nikaanza baada ya kufika pale nikaa nimeulizwa kwamba unaenda kulala na wanawake wote wawili. Nikamwambia wote wawili mimi ni wake zangu na wote mimi nimewaoa. Unajua tena pombe yani ilivyo. Huyu ni mume wetu anasema ametoa na hapa tupo bi mkubwa na bi mdogo. Wote wakaa kama wana support ni wewe hapa ni bi mkubwa na bi mdogo. Tunaenda kulala na mume wetu. Sasa mdogo afanyaje? Kama tugee chumba tukawa tumelala. Katika kulala mimi kama kawaida yangu wote wawili mimi nikatembea nao. Yaani wote wawili mimi nikaa nimechapa ni wote. Na sio tu kuchapa nyuma tu, yani mimi nikaa nimechapa ni yani wanasema kwamba mbele na nyuma. Yaani mimi nilikuwa nimechapa pote. Ila tena bahati nzuri wale pale ni watu ambaye michezo kama hiyo walikuwa ni hawaijui. Yaani mimi nahisi kwamba mimi ndo nilikuwa mzinduzi kwao. Nikachapa ile ambao wanasemaga kwamba buza na kwa mpalange, vijana wa siku hizi wanasema viswahili kama hivyo, buza na kwa mpalange, utaenda buza ama utaenda kwa mpalange. Sasa mimi kwa nilivyokumbana nao pale, mimi kote mimi nikachapa. Na wote ile michezo ya uvunguni wengine, yani wale wote wawili yani walikuwa waijui na hawajawahi hata kutumia michezo ya uvunguni. Yaani mimi sasa ndo nikawa ni mfunguzi hivyo vitu. Unajua tena ile vibe ya pombe, kuona wenyewe wakawa wameona kwamba ni vitu vya kawaida tu, kwamba si pombe una vibe katika pombe unaweza ukafanya kitu ambacho haukutegemea katika maisha yako kama unaweza ukakifanya, ila pombe ikaisha, afu kwanza kujuta, "Da, kwa nini mimi nilifanya kitu kama hichi?" Unaanza kujilaumu, hivi kweli mimi ndio nimefanya kitu kama hiyo? Ila kwa mimi kama King Bad, hivyo ni vitu ambavyo sio mara ya kwanza, yani ni vitu ambavyo nimeshavizoea, yani ni vitu vya kawaida kwangu, yani mimi kwangu hivyo ni vitu vya kawaida. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akanifuata akaniambia kwamba labda uje kwa niaba ya kunitega hivi ushawahi kufanya kitu fulani. Mimi lazima nitakwambia kwamba sijawahi kufanya kitu fulani. Labda wewe ukisema unipe tufanye hicho kitu fulani ndio kitakuwa mara ya kwanza, ila hakuna kitu ambacho mimi sijawahi kukichezea katika mwili wa mwanamke.
Na hakuna sehemu ambako mimi sijawahi kwamba mnara wangu mimi haujawahi kufika katika mwili wa mwanamke. Sijui kwamba nitazungumza sehemu gani. Yaani kila unavyojua wewe mnara wangu katika mwili wa mwanamke, yani kila sehemu nimeshaugusisha katika mwili wa mwanamke. Yani sio kila kiungo, yani kila sehemu katika mwili hadi kwenye utosi. Mnara wangu nimeshaugusisha katika mwili wa mwanamke. Sijui utaniambia sehemu gani ambako mnara wangu haujafika katika mwili wa mwanamke. Baada hapo kweli mimi nilikuwa nimefanya nao tendo wote, tukawa tumelala ile katika kwa mke ile pale asubuhi, wakawa wamejikuta mazingira yapo tofauti. Ila baada hapo kwa kuniuliza, mimi mwenyewe nikajifanya kama nilikuwa nimelewa sana. Hizo hapo zilikuwa ni pombe. Inabidi vitu vingine inabidi tufanyeje, tusameane. Sasa katika swala la pombe hamwezi mkanilaumu. Sasa wenyewe kwa sababu si ni pombe. Wakawa wamesema basi haina shida. Na mimi kweli pale mimi nikawapiga hela ambazo yani hela ambazo wenyewe tangu waanze kuja pale kuchukuliwa na wanaume hawajawahi kuzipata.
Bei kama
Yani nikawapiga hela nyingi sana. Hadi wenyewe wakawa wameshukuru. Yani mmoja toka amesema bwana, kiukweli japokuwa nimefanya kitu ambacho nilikuwa sijategemea kukifanya katika maisha yangu, ila hela ambayo umenipa, yani sijawahi kupata mwanaume yoyote ndio akanipa hela kama hizi hapa.
mpaka hali hii.
Kwa hiyo hela ndio nikaa nimewaziba. Mwisho wa siku tunaomba namba nini na nini, nikatoa namba. Na wanawake ambao walikuwa kweli, unajua siku zote wanawake ambao wanaofanya hiyo kazi kwanza wanajipenda. Yaani mwanamke ambao ukimwona mwenyewe unashawishika hadi mpaka unajiuliza, kwa wewe kama wewe ambaye ni mwandishi wa habari, ukikumbana na mwanamke kama huyo ni lazima utaanza bana, usinioe tu niishi naye. Ile kwa sisi ambao tuliopitia wanawake kama hao, hivyo ni vitu vya kawaida. Baada ya kumaliza pale, mimi nikaa nimeondoka, jamaa tukawa tumeonana naye nyumbani ile, kila mtu akaanza kumsimulia mwenzake, eba mimi nimefanya hivi, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Nikamwambia ya jamaa kastuka, wanawake wote wawili. Nikamwambia sio wanawake wote wawili, mimi hadi nyuma ya nyumba mimi nimeenda kule, nimeenda hadi nyuma ya nyumba jamani, kama amini. Akawa niambia mwanangu usiniogopee. Nikamwambia watu wawili na nyuma ya nyumba nimeenda, yani uvunguni nimeenda vizuri sana na nimekula chakula ninachokitaka mimi uvunguni na nimetoka. Jamani akashangaa sana, yani akaniona kwamba huyo mtu yani una moyo gani wa aina hiyo kwenda uvunguni.
Bwana mafia,
Sasa mimi nikamwambia hivyo ni vitu vya kawaida sana.
mambo madogo.
Na alafu nikamwambia nani, nikasema kwamba niende uvunguni kwenye kitanda cha mwanaume ndio mimi siwezi, ila kitanda cha mwanamke nikienda uvunguni naweza, ila kwa mwanaume siwezi hata kwa dawa, hata kama nikiwekewa bastola hapa.
Mdanganya.
Ya namdanganya tu kwamba sio kila kitu kwamba yeye ajue.
Na si muoga nenda kula.
Nika kwa sababu ule pale ningesema kwamba nimwambie vitu vyangu vyote ninavyovifanya, mimi nahisi kwamba angekuwa muoga, yani angehitaji hata salamu yangu mimi nimpe, kwa sababu angeona kwamba mama huyu mtu akinipa salamu ndio anaweza kanishawishi na mimi nikampa uvunguni, ya anakuwa muoga vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine nilikuwa namficha, kwa hiyo nikaa nimemficha pale, tulikuwa tumepiga story, mimi nikabarapata zangu maji, nikakaa kaa pale nikasubiria ile mida jioni jioni hivi, nikaa nimeenda zangu moja kwa moja hadi wapi? Hadi kwa ule binti. Nikaa nimefika pale Mgaraganza. Nilipofika pale Mgaraganza nikaa nimeonana naye, tukawa tumeongea naye, tukaongea tukaongea tukaongea. Katika kuongea kama niambia sasa hapa hivi sasa ndo sasa kazi inataka sasa ianze rasmi, yaani ndo kazi inaanza sasa rasmi, yaani vile vyote ambavyo tulivyo, yaani zile zilizokuwa rasha rasha, yani ni kama tu utambulisho, yani yeye anakuambia kwamba yani ni kama trailer, kwa sababu ulikuwa unanidharau, yani kauli yake ile ambayo mimi nilikuwa namdharau, yani bado anaikumbuka kila ninapomwambia, yani ananiambia ulikuwa unanidharau.
Kazi zote zilizokuwa rasharasha.
Vile vyote ni vitu ambavyo nilikuwa na kuonesha kwamba mimi nina uwezo na kila sehemu umekubaliwa, mizimu ya mbuyuni, mizimu ya makaburini, pia na mizimu ya ndani ya maji ambayo ni kuzimu. Yani wewe umeshakubaliwa sehemu zote na mtu ambao wewe unapendwa na unavyoonekana kwamba wewe una nyota kubwa sana, umekubalika. Sasa hapa ndo kazi inaanza, yani mwanzo, yani ukasikia ile kwamba bismillah ndo tunaanza, yani ndo tunaanza sasa kazi. Nikasema kwamba bado nina mlima mkubwa sana, yani bado yani nina ofa nyingi sana ya kuishi Kigoma kwa hali kama hii hapa. Yani hapa Mgaraganza mimi nahisi kwamba sasa ni nyumbani. Kungekuwa kuna uwezekano ningechukua hata chumba nikaishi hapa, ila siwezi nikaishi karibia na huyu binti, maana huyu binti japokuwa nipo nafanya naye kazi, yani kama nammezea mate, ndio mwisho wa siku niweza nikanywa zangu pombe nikajikuta na vibe nikamuona sehemu nikaanza tena kumtongoza, kumbe ndo mtu wangu wa kazi. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo sasa hapa tunaanza kazi rasmi, kwa hiyo kwamba tunafanyeje? Ndio kama niambia kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika na ambayo ndio uvitahidi, yaani ujitahidi unavyojua wewe, hivyo vitu inabidi uvilete. Yaani ndio mwanzo wa kazi sasa tunaanza. Yaani hapo bado sijakabidhiwa mikoba Sijaenda tena kurudi kule kuzimu kwa mara ya pili kwa niaba ya kuchukua zile nguvu za miujiza. Sijaanza kutumia mali za huyo binti, sijaanza hata kuzifanyia mambo yangu mimi, sijajua kule nitaambiwa kitu gani. Yani naona kwamba ni mzunguko, yani bado ni mkubwa, yani bado na mambo mengi sana ya kufanya.
Kwa binti
Na baada hapo binti nikawa nimemuuliza kama niambia, kwa hiyo tunafanyeje, tunachukua kitu gani ama tunafanyeje? Kama niambia hapo hivyo, kinachotakiwa kwamba kitu cha kwanza inatakiwa uniletea ni sehemu za siri ambazo ni za mwanaume, sehemu za siri ambazo ni za mwanaume, kwa sababu ile kauli ambayo wanasemaga hivi sasa vijana hivi sasa, ile kauli ambayo wanasemaga kwamba ukisikia 1200 unaweza kumwambia hapa mimi sina hela, akakwambia hata kama unaweza kukumbana na binti ambayo mna mazoea naye katika kupiga story, akikuomba hela, mbona mimi sina hela? Yeye anakuambia mbona hapo ulipo unatembea na 1200? Maana nikiongea 1200 wakubwa wameshanielewa kwamba namaanisha nini. Kwa hiyo kama niambia kwamba inatakiwa wewe uniletea ni sehemu za mwanaume, ila uje na 1200 ambayo ni ya mwanaume. Wakubwa yani yote ya jumla wakubwa hapo wameshanielewa. Sasa hadi niongee kwamba inaitwaje 1200 ambayo ni ya mwanaume. Na baada hapo kama niambia kwamba inatakiwa uende sehemu za asili ambazo ni za kike, kuna kitu ambacho unatakiwa kuniletee, kile ambacho kinachosimamaga pale katikati, yani natakiwa uniletee, yani hata kama ukipata yani dabu, yani chote kizima, yani kama kilivyojichora, yani chote inabidi ukilete. Kama niambia inabidi ufanyeje, ulete yani ubongo wa mtoto ambaye hajaanza hata kutambaa, yani ambaye ni mdogo ubongo wake, na inabidi uniletee mafuta ambayo ni ya maiti, na inabidi uniletee sanda, yani sanda ya mtu ambaye aliyokufa kama amezikiwa nayo, yani ile sio mpya, yani mtu ambaye aliyokufa kama amevishwa sanda kama amefikiwa kwenye kaburi.
sio mpya,
Sasa ile sanda inabidi uniletee. Yani pale kaniambia ni vitu vingi sana, mara kuna kinyonga, kuna nini, yani vitu vingi sana. Akaniambia kwamba mimi nimletee.
kuagiza kinyonge.
Sasa hadi kinyonga inabidi nimletee, sio kinyonga tu, hadi ile kinyonga niambia nimletee, akaniambia pia inabidi nimletee jongo. Yani kaniletea, kaniagiza vitu vingi sana. Sasa mimi nikaa nimepiga mahesabu kwamba hivyo vitu kwanza navipata sehemu gani? Baada hapo mimi nikaa nimemuuliza hivyo vitu mimi nitavipata sehemu gani? Akaniambia wewe tu ndio inabidi ujitahidi kwamba ukusanye hivyo vitu kwamba utaenda sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani, ila hivyo vitu ufanyeje uvipate uniletee mimi.
Kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote. Kweli mimi pesa ninayo, yani pesa ninayo sio ya kusuasua, ni kila anachoniambia yeye, kwa sababu mimi nilikuwa natumia gharama. Yaani mimi na ila mimi nitavipataje?
Sasa unayo, lakini utavipataje?
Kwa sababu kila kwa mganga ninapokwenda mimi nilikuwa kweli natumia gharama. Yaani ukitaka kupata kitu kizuri, yani inabidi utumie gharama. Hauwezi ukatoa 2000 ukahitaji kwamba eti upate 100,000. Yaani ni jambo lisilowezekana. Yaani utoe 2000 afu tegemee mimi nipate 100,000. Yaani hata hiyo yenyewe 50,000, ukitoa 2000 kupata tu yenyewe 5,000. Yaani ni kwa manati wanavyosema, yani kwa wasiwasi, yani kwa kujivuta. Yaani utaipata yenyewe 5,000 kwa shida. Yaani mimi nilikuwa natumia hela nyingi sana kwa sababu nilikuwa na hela. Ndio maana naambia ni vitu, kuna vitu vingine inatakiwa kwanza uvipange. Ukitenga bani hapa ni milioni, milioni 2 ama 500,000, 600,000. Unajua katika ile 600,000 nafanya mambo yangu namaliza. Yaani hapo kuna zaidi hata milioni 20 ama 30 ama 50, hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa baada hapo katika kuniambia hivyo vitu ninapiga mahesabu hela ninao sasa vitu unavitoa wapi? Ndio maana mtu unaweza ukawa na hela alafu ukakosa chakula, kila unapokwenda chakula hamna. Ukienda huko chakula hamna, alafu una hela kibao ila unakosa chakula, hujui kwamba ule chakula gani ama uende wapi. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa baada hapo mimi nikaa nimekaa sana naumiza kichwa, navipateje? Kama niambia kwamba wewe inabidi utafute ujue kwamba unafanyaje. Sasa mimi baada ya kuingia mtaani nikaanza sasa connection, yani kabla ya yote kwanza nikaenda pale Mwandiga, kwa sababu pale Mwandiga yani kuna soko ambalo ni la kichawi. Yani Mwandiga unayojua wewe, yani kwa mtu ambaye ni wa pale Mwandiga ipo Kigoma, ipo katika mkoa wa Kigoma.
Iko wapi hiyo?
Katika mkoa wa Kigoma kuna sehemu fulani panapoitwa Mwandiga. Ndio maana yani kwamba yani pale Mwandiga naweza nikasema ni kuna vitu vingi, yani kila aina ya uchawi ambao unaoijua wewe pale Mwandiga. Yani ile pale Mwandiga ndio ukishasikia kwamba kwa kina Zitto Kabwe, Mwami Ruyagwa, Zuberi Zitto Kabwe, yani pale ndio kwao Mwandiga. Na pale Mwandiga ni kuna kila kitu ambacho unachokijua wewe. Yaani hata kama ukihitaji yani nywele za albino, kucha za albino, vidole vya albino, hadi mifupa Yaani kila kitu unachokitaka wewe pale Mwandiga ndo kuna soko la uchawi, yaani ni soko kubwa ambalo ni la uchawi. Kila aina ya uchawi. Ukisema kwamba mimi nataka unipe uchawi, labda mimi kwamba ya mama sumu, nikienda kumwekea mtu kwenye chakula, yani atulie ndani ya nusu saa alafu afe, hivyo ni vitu vya kawaida. Na hata kama akienda kupimwa asijulikane kwamba amekufa kwa sumu, labda uje ugonjwa mwingine, labda presha, ukimwi na ugonjwa mwingine wote ule ambao kweli huyu mtu kafa na huu ugonjwa.